Amekuonesha nani huku?
Hehe. Unataka uyajue mangapi? Eh? Haya, nikikwambia unataka ujue nini?
Anenda ongelea ndilukagule.
Nikwambie. Sikiliza, iwe siri yako. Mimi huku nilikuja kumloga Kayoka ili anipende. Matokeo yake amekuwa nzomba zomba zomba.
Na mara likave ndaligwingwide.
Ehe.
Pamunyi mwana wawe ni vasa pakilwikesha.
Ndio.
Ndi miaka malolo ulo. Ndema ndema.
Huna shida wewe.
Kuna nini?
Haswa umeyataka. Sisi hapa babu.
Oh, Mwafiwa. Umeniletea chombo sio?
Kina mwenyewe hiki babu.
Atakuwa wangu tu.
Shikamoo babu.
Marhaba.
Kamwene.
Kamwene mama. Naona umeniletea chombo kipya.
Kina mwenyewe babu.
Ah, huyu atakuwa wangu tu. Na atakaa hapa mpaka siku 16 ndipo nitakapomrudisha.
16.
Ongeza mmoja.
17.
Lakini mimi mke wa mtu.
Mke wa mtu hawezi kuwa mke wangu. Mimi nimekupenda na mizimu yangu itakupenda.
Babu, mimi mteja tu.
Mteja hawezi kuwa mke wangu. Sasa Mwafiwa.
Ndio.
Msubiriani hapa hapa. Naenda kuchukua maji ya baraka tuingie mizimuni.
Sawa. Sawa.
Apunguza.
Unaenda wapi?
Najisaidia hapo mara moja.
Subiria. Una shida wewe. Unajua una shida wewe.
Amekimbia sio?
Ndiye baba amesema anajisaidia na naona arudi.
Kaelekea wapi?
Huku.
Twende tumfuate. Sasa sikia.
Yeah.
Umeletea chombo. Afu umekimbiza. Na badala yake utakuwa wewe. Na utazaa watoto 200.
Hapana mganga.
200 na unakataa?
Hapana.
Basi 300.
Hapana. Hapana. Mganga, unajua kabisa kwa mimi ni mke wa mtu. Abe.
Twende nyumbani.
Sawa mume wangu.
Nene chana cha duma. Mtima kwa panyiko. Yenene sipaku ile. I'm gonna spapune, apapune pavene. Bangindo.
Nataka nyanya za 1000.
Nyanya za buku. Hamna shida dada.
Nataka na ndizi. Chagulia nzuri.
Hamna shida wala usijali. Yeah, hii nzuri. Umesema na embe moja eh?
Ah, limao.
Nafikiri hivi hapa. Ndio hivyo shemeji, nafikiri mzigo wetu huu hapa.
Asante.
Ila shemeji, nina ombi moja kwako.
Nakusikiliza.
Pale nyumbani kwako pana mtoto mzuri hivi amekuja. Naomba nisaidie ili niweze kumpata.
Mtoto gani?
Ni binti mmoja mzuri mzuri hivi, alafu ana shape.
Kwani mimi mbaya?
Sina maana hiyo shemeji.
Sasa kama mzuri simwambie mwenyewe.
Shemeji, hivi jina lake nani?
Mwenyewe malingo malingo.
Sijui kama ana maringo. Ila leo amevaa gauni jekundu hivi.
Ndio huyo huyo, jina lake si wazuri.
Oh, si wazuri. Shemeji, naomba niunganishie ili niweze kumpata.
Unamtaka yule kweli?
Sana, haki ya Mungu tena.
Utanifanyia nini ili nikuunganishie kumpata?
Shemeji, hivyo vyote nilivyokupa ni shilingi 6,000. Wewe toa 2,000 tu.
Kama ndio hivyo basi. Mtu mwenyewe unashinda hata kuonga shilingi 6,000.
Basi shemeji, wewe nenda navyo, usitoe hata 100.
Hayo ndio maneno, nitakusaidia. Lakini kuna njia nzuri zaidi.
Njia gani?
Ukimwambia binamu yake atakuunganishia kiulaini.
Binamu yake gani tena?
Mume wangu. Ukimwambia yule.
Shemeji, sasa wewe nimekupa mazagazaga hayo, alafu tena nianze kuongea na mume wako.
Mimi nitakwenda kumlainisha mume wangu ili ukimwambia akuunganishie kiulaini.
Da, kama ndio hivyo sawa shemeji. Nitashukuru sana.
Haya.
Sema tufanye kitu kimoja. Ili nafikiri utaenda kula wakati unapika pika pale.
Asante.
Haya, usiniangushe bana. Nakutegemea sana. Yes. Shida, shida.
Habari yako?
Salama tu.
Kaka, maembe shilingi ngapi?
Maembe shilingi ngapi?
We kula tu utalipiwa.
Sitaki vya kulipia, hebu niambie shilingi ngapi?
Moja shilingi 500.
Naomba nimenyee moja.
Moja.
Eh.
Naamini hili litakuwa zuri eh?
Sawa.
Sawa. Naomba nikachukue kisu mara moja.
Sawa.
Sawa eh? Samahani nimekuchelewesha.
Hamna shida.
Nafikiri hili zuri eti.
Sawa.
Vipi lakini? Ulipata salamu zangu?
Sijapata salamu zozote.
Eh?
Kutoka kwa nani?
Kutoka kwa Kimage.
Sijapata salamu zozote. Na hizo salamu zinahusu nini?
Nilimwambia tu mimi mwenyewe akusalimie.
Ndio nimekuja mwenyewe sasa uniambie.
Basi utazipata tu.
Acha kusitasita, wewe toa salamu.
Ni nzito.
Ni mzigo?
Wala sio mzigo, ni maneno tu. Nilimwambia kwamba akwambie kwamba bila kupenda.
Oh, asante.
Ndio, basi uje baadaye jioni. Hela ya guest ipo, nitakupa hela alafu na nitakukodia bodaboda ili iweze
Acha ujinga wewe. Kwani kukwambia asante ndio kukubalia kufanya upuuzi?
Lakini mbona vitu vyangu unachukua?
Mimi mke wa mtu, kwa heshima yako achana na mimi.
Sasa hela ya embe basi. Kwa hiyo ina maana vitu vyangu ndo vimeenda bure. Hapo hela yenyewe ya embe hata nayo hujanipa.
Nimesikia kila kitu.
Afadhali na wewe umekuja yani. Wewe uko na sababu gani kuchukua vitu hapo unasema unampelekea Siwa wakati Siwa yeye anakataa vitu hajavipokea?
Wewe unavyopalamia palamia wake za watu unategemea nini?
Sio mimi napalamia wake za watu na ili kwanza una sababu gani kunidanganya kwamba Siwa anapokea?
Tena nitamwambia mwenzio.
Unamwambia mwenzako nini sasa mimi? Shilingi 2000 hizo nazo.
Ndio ulipie.
Sasa nilipia mimi hela natoa wapi sasa mimi si genge hili? Nipi naomba hizo hela. Sasa hili litakuwa genge au genge? Kila mtu anakuja anajichukulia, kila mtu anajichukulia tu hapo. Kwani mimi sokoni na mimi nachukua tu na mimi sinatoa hela. Mimi bwana, mimi kiukweli mimi hata sielewi sasa. Mambo gani sasa?
Stop. Haya cheza. Mimi.
Alafu ngoja ngoja wewe hajapindua.
Aha.
Twende twende twende. Woo! Nagonga nagonga nagonga. Pap.
Hapo themanini kidogo. Endeleeni, nakuja.
Ha, ukoje?
Nakata mchezo.
Nakuja.
Faster basi.
Tuendelee.
Sisi tunaendeleza.
Mimi naendelea.
Kadi moja.
Ha. Maliza.
Hapo usipoona shughuli yake. Sasa unazusa nini? Kimage wewe sio hivyo jamani. Usikasirike mke wangu.
Mume wangu, zawadi yako.
Asante sana. Asante sana mke wangu. Nzuri kweli kweli yani. Nzuri kweli kweli. Mashallah.
Wewe sio zuri, mbona mambo ya ajabu hivi? Kwa nini unampa mume wangu sketi?
Kimage, hii sio sketi. Hii inaitwa saruni. Ni vazi ambalo huvaliwa na wanaume wa pwani.
Hizo ni dharau. We Kisi, mbona mambo ya ajabu kiasi hicho?
Usimcheke, inabidi umueleweshe uyafahamu.
Siku nyingine mnapooa, muwe mnawapa wake zenu mafunzo.
Na mimi nimekuletea zawadi. Yasa anajifanya anajua kutoa zawadi.
Wewe Kimage vipi?
Wewe mwanamke niache. Wewe umetoa sketi, mimi nimetoa gauni.
Sasa mwanaume atavaaje gauni?
Haya, vaa sasa.
Wewe nini wewe mshamba?
Kimage, hili ni gauni hapa.
Halivaliki.
Mume wangu kamwe hawezi kuvaa gauni wewe.
Sikiliza. Mwache bana. Mwache. Sina kufanya tayari.
Mimi saa moja pale naingia kwa madam.
Saa moja wapi wewe?
Nakwambia tena huwezi kuamini.
Sikiliza wewe unaingia saa ngapi ofisini?
Ndio nimekwambia saa moja.
Sasa hizi
Salamu wewe. Kwa nini kile blaza? Subiri baba. Blaza, blaza. Samahani moja. Mambo vipi kaka?
safi, hali yako?
Salama kabisa. Vipi hali?
Safi mzima.
Salama kabisa. Ah, samahani, najua mimi na wewe hatufahamiani na hatujazoeana kihivyo. Ila nina shida moja kubwa sana blaza ambayo naamini wewe unaweza kunisaidia.
Nakusikiliza.
Pale nyumbani kwako kuna binti mmoja mzuri sana. Nilikuwa naomba unisaidie niweze kumpata.
Mtoto mzuri.
Ya, ni binti fulani hivi mweusi mweusi hivi afu mnene. Nafikiri ni mgeni kaja hivi karibuni.
Sijui anaitwa nani?
Jina lake nimeambiwa ni Siwazuri, alafu na wewe ni binamu yake.
Anaitwa Siwazuri, mimi binamu yake.
Ndiyo brother. Naomba nisaidie niweze kumpata. Nampenda sana brother. Nampenda yani.
Kwa hiyo mimi ndo umeona nafaa kukufanyia kazi.
Ah, brother, yani unajua tunatengeneza undugu. Yaani akikubali brother wewe mwenyewe utafurahi yani. Naomba nisaidie brother.
Nimekusikia.
Eh.
Nitakufanyia kazi.
Sawa brother. Yaani brother kiukweli ukifanikisha hilo mwenyewe utafurahi yani.
Usiongee sana, nimekwambia tutashughulikia.
Kwa hiyo brother, majibu yangu lini sasa?
Tutaongea.
Ah. Oh brother. Oh yeah!
Wewe vipi?
Hatari! Ah, mwanangu. Yaani kiulaini yani unaambiwa kiulaini. Ndio hii safari hii yani.
Safari sasa nini?
Eh, mwanangu, huyu jamaa huyu liko pisi kinoma, yuko pisi.
Kwanza unamjua?
Ah, mimi namuonaga onaga tu, sinaga mazoea naye kivile mwanangu.
Aha.
Sema kitu kimoja, pale nyumbani kwake pana mtoto mmoja mkali kinoma yani.
Binti?
Hey, mgeni kaja hivi karibuni.
Huyu binti mwenyewe anaitwa nani?
Huyo binti mmoja anaitwa Siwazuri.
Nani?
Siwazuri. Yaani suni naanza kujimili.
Hey. Hivi wewe. Yaani umechukua kikombe cha maji, umemtuma mtu akakuchukulia maji, alafu ni adui yako katumbukiza sumu.
Aha. Aha. Ah, kazumbukiza sumu kivipi sasa?
Sasa wewe jamaa, ngoja nikwambie hapo umeshaharibu hapo.
Nimeharibu nini sasa?
Nisikilize, yule pale yule ni mume wake.
Eh?
Eh?
Mke wake?
Cha kike hicho.
Acha masiala mwanangu.
Haki ya Mungu hivi nakwambia hilo tatizo.
Ha? Ina maana huyu jamaa si ana mke yule mwingine yule.
Mke mwingine, mke wake ndio yule sasa.
Ah.
Hilo baba hilo umeshajiingiza hilo. Hivi hapo unatakiwa uende ukamtafute tena jamaa umuombe msamaha.
Kwa hiyo mwanangu unataka kuniambia mimi nishakufa yani?
Ah, sio umeshakufa, si unatembea kama hivyo ulivyo.
Eh? Ah, ngoja kwanza, kwa hiyo mimi ndo nishakufa.
Ah, sio ushakufa, ina maana wewe ndio unataka kufa.
Ah, ndo nishakufa tena.
Ah, hujakufa, aliyekufa anaongea.
Eh? Yaani hapa ndo ukisikia tumpeleke ndugu yetu ndio hii hapa, yaani tumpeleke ndugu yetu kwenye nyumba yani.
Basi, Si saa moja. Saa moja.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Saa moja.
Hebu nishike hapa, mapigo ya moyo yapo au yamekata?
Ah, mapigo ya moyo. Si unaongea, mapigo ya moyo lazima yapo.
Ningekupima kwanza sasa, au nipime.
Nisikilize. Wewe jamaa unakurupuka. Kwani usingeniuliza?
Mwanangu mimi ningekuuliza wapi na kati pengine na huko ulikuwa unataka.
Sasa nitake nini sasa? Sasa huko umepata na nini uliyotaka wewe?
Ah, se. Bwana mwanangu mimi acha niende yani, acha niende yani.
Uende, sasa uende wapi? Ukamtafuta jamaa au ukaende wapi?
Mimi nenda zangu nyumbani sasa nishakufa mimi.
Umeingia tatizo hilo lako hilo.
Nishakufa yani, tumpeleke ndugu yetu sasa.
Mimi ndio maana nakwambia achana nayo hayo.
Da.
Kamombe msamaha jamaa.
Yaani tumpeleke ndugu yetu kwenye nyumba ya milele.
Pole, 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 pole.
Tumpeleke ndugu yetu kwenye nyumba ya milele. Tushakufa hivyo hivi.